Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa hakika ni furaha kuona mambo yanavyofana, kwa kuona ndugu zetu kwa ushirikiano wameweza kufika hapa tulipofika, ya kuweza kukusanya watu pamoja, na tuna haja iliyoje leo kuweza kukusanywa hivi, alafu ukapata kuzungumza yale ambayo yataweza kuwanufaisha vijana. Na kutokana na mengi ambayo huwa yamo akilini mwetu, basi wakati mwingine huwa huzungumzi mada moja ama maudhui moja, wajipata wataka kuzungumza maudhui zote kwa sababu ya umuhimu wa ule wakati na ule mkusanyiko. Jambo la kwanza, sisi tuko hapa kwenye kufundishana, ni mahali pa furaha. Kwa hivyo jifungueni, muwe na furaha, mu relax, yani muhisi kwamba sasa hivi twazungumziwa na nyinyi mna haki pia ya kuzungumza. Msijifunge, hatuko hapa kwa ajili ya kutaka kutishana. Asubuhi nimefungua simu yangu, napata message iko juu kwa juu tu, nikiangalia ile message, vaa unachovaa. Nikasema haya, bismillah, wacha niingie ndani nione hii vaa ulichovaa nini. Anambia vaa unachovaa lakini sanda, a'udhu billah. Usubuhi Sheikh, message ya kwanza wanirusha habari za sanda. Kufa tutakufa, lakini haina haja tukumbushane kisampuli hii. Kila mmoja tikiti yake ya kufa anayo mkononi mwake. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Usubuhi niambie maneno mazuri, sabah alkhair, subuhi njema, tafaal min alfaizin wa hakadha. Lakini usubuhi umeamka wanitajia habari za sanda na kaburi. Kwa hivyo jamani, tufurahikeni, maisha ni mafupi, furaha yenye kumridhisha Allah jalla jalaluhu. Jambo la pili, tegeni masikio mupate kusikiliza vizuri na kufahamu. Sijui kama mimi ndo bahati yangu si nzuri, maana mara nyingi ninapozungumza mambo kutoka baadhi ya watu wengine wakaelewa tofauti. Jana napata malalamiko. Mmoja anasema, Sheikh Yusuf, waambia watu waoe tu, waoe tu. Yani mimi watu waoe tu, mbona hamuoane basi? Mtaoaje tu hivi tu? Watu huoa kwa mipango. Sisi huzungumza maneno ili kuwapa himma. Hili jambo msilichukue kama vile watu wanavyolichukua. Ikiwa kuna njia tuweza kushirikiana kusahilisha hili jambo lifanyike kwa wepesi, basi kwetu ni bora na kwa maslahi ya vizazi vyetu, kutokana na huu ulimwengu tunaoishi leo. Ulimwengu huu tunaoishi leo tunaweza kusema ni ulimwengu madi, yani mada, masala ya kilimwengu imeathiri roho zetu kuliko masala ya kiroho. Yani ulimwengu na starehe zake na vishawishi vyake unatuvuta zaidi kuliko sisi kuvutwa kuelekea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kheri. Mwisho unaona katika janibi ya roho tumekuwa maskini na madhaifu kuliko janib madi. Sasa kila ambalo tunataka kulifanya ni kutaka kuweka ile mipaka tusivuke, yani tusende tukafikia daraja tukapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa watu waweza kukaa marafiki, boyfriend girlfriend miaka mitatu, kwa nini wasikae mke na mume? Haya ndio masala sisi tunazungumza, na hivi ndivyo tunavyowaambia wazazi. Na wazazi lazima na wao pia waelewe ulimwengu wanaoishi. Waweza ukauliza swali, kwani wewe shekhe unayezungumza hivyo, kwani hayo unayozungumza ni kweli? Watoto wetu mashallah sisi abria, yani innocent, hawafanyi chochote, hawatoki hata majumbani, wao wako ndani ya nyumba tu. Hal huwa sahihi unaozungumza kwamba yuko na boyfriend, hata utuambie sisi haraka tuwaozeshe?
Hata wewe mzee pia unataka kujifanya tu huelewi, lakini uelewa sana. Na kama huelewi ndio uelewe. Huu ulimwengu ni wa .com. Huu ulimwengu ni ulimwengu wa social media. Huu ni ulimwengu wa WhatsApp. Huu ni ulimwengu wa Facebook. Huu ni ulimwengu wa Instagram, sio? Huu ni ulimwengu hata ukamuona binti yako yuko chumbani peke yake, hayuko chumbani, yuko ulimwenguni. Wewe umeona, alhamdulillah, wallahi mimi watoto wangu hawatoki. Hatoki ndani ya chumba, lakini ametoka, yuko ulimwengu mwingine. Ulimwengu fasihi, huyu yatajawal fi alalam, fi Amerika wa fi London, fi kulli makan. Tena sio kutembea kwa roho yake, kwa kiwiliwili chake, kwa macho yake, kwa masikio yake, kwa kile kitu chake. Na kama hujaelewa utaelewa, na kama hutaki kuelewa utajiju. Yani huu ndio ukweli, hii ndio hali ilivyo. Amezungumza maneno mazuri Ibrahim alipoanza relationship au alaka baina ya wazazi na watoto wao. Mtanisamehe wazee wangu kama mko hapa. Wazee mpaka leo wana system ile ile ya miaka 100 iliyopita kwenye kuamiliana na watoto wao. Yeye huona mtoto wake ni mtoto tu, hata kiwa barobaro ina gani ni mtoto tu. No, yes, fanya usifanye, bado kuwa aona hivyo. Ndo huu ulimwengu mzee, sio mtoto wako, si wewe mlezi kwake peke yake. TV mwalimu wake, internet mwalimu wake, ana marafiki nje. Yani yeye afahamu ulimwengu kuliko wewe mzee wa miaka iliyopita. Unapotaka kuamiliana na yeye, amiliana na yeye kama mwanamume mwenye fikra tofauti na zako, mwenye mtazamo tofauti na wako, aliyeishi ulimwengu na zama tofauti na zama ulizoishi wewe. Ikiwa utakubali kwamba mtoto wako huu sio yule wa miaka iliyopita, pale utaweza kuamiliana naye vizuri na lugha zitaendana na mnaweza kufahamiana. Lakini ule udikteta wa zamani, mimi nasema semeni alhamdulillah kwamba muliwahi kufikia, yani kupita kwenye kipindi ilikuwa kweli wazee wanachokisema basi ndicho hicho hicho, lakini ulimwengu huu sio ule. Na mimi nasema hata ulimwengu wa leo vijana wakijitokeza kutaka kufanya hiwar, sisi kama wazazi, kama walimu, kama masheikh, kama maduat, tuwe na vifua vipana vya kuweza kukubali ile nikash na ile hiwar na debate ama na maelewano au na mazungumzo au na discussion kama unavyosema nyinyi. Lazima tukubali hilo. Usiseme no, hakuna bwana, wewe hufai kuzungumza chochote la. Na sisi tuna mfano, na mfano huu mimi nikisoma kwenye Qur'ani naona Sheikh Gharibi, yani hata masheikh baadhi yetu tumeghafilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na Iblis, Mwenyezi Mungu aliamrisha malaika wamsujudie Adam, sivyo? Lakini malaika wote walipotii ile amri, Iblis alikataa. Alisema mimi simsujudii huyu. Vipi nimsujudie mtu umemuumba kwa udongo huyu? Ni bora, ana khairun minhu. Mimi nitakuuliza swali ndugu zangu, muonaje baina ya Mungu na shetani? Kulikuwa na hiwar ama hakuna hiwar? Pengine kwa mtazamo wetu sisi tuweza kusema kulikuwa na haja gani Mungu aanze kujadiliana na shetani? Angeamrisha tu huyu mtieni jahannam ama mtoeni, mambo ishe. Lakini alifanya naye hiwar. Mbona hukufanya hivyo wewe? Tena najibu ya kijeuri, asema mimi bora kuliko wewe. Wewe bora sio? Haya toka basi. Okay sawa, mimi nitatoka, lakini mimi naomba unipe muda. Ufanya nini muda? Nipoteze waja wako. Haya nakupa muda. Basi mimi nitawapoteza wote. Basi ukiwapoteza wote wewe na hao wote nitawajaza jahannam. Yani hiwar ben, ikiwa Mungu Jalla Jalaluhu ametoa nafasi Iblis aweze kumfanyia hiwar, wewe kwa nini usitoe nafasi kuzungumza na mtoto wako? Wewe unataka kumwambia, mimi nakwambia nenda kwa shangazi yako nishakuwekea msichana umuoe. Mzee nataka unisikilize na mimi. No, stop, kuisha maneno. Mimi nishasema, wewe mke wako ni fulani. Billah alaikum, taratibuni Sheikh. Mtoto wa leo anaweza kukuambia mzee sio ule ulimwengu Sheikh. Wewe unataka vipi unilazimishe? Na mimi nasema hakuna makosa akikwambia mzee nipe nafasi, mpe nafasi azungumze. Wazee wengine huwa watakulipiza kisasi kwa sababu yeye baba yake alimfanya hivyo. Yule mke ambaye ndiye mama watoto wake alimuoa kwa bahati mbaya. Yaani yeye alichaguliwa, hakumpenda, alijipata yupo tu kwenye maisha. Pengine ukimuuliza love ni nini, hajui hata kuieleza mahaba ni kitu gani, sababu hakuhisi mahaba yeye. Yeye alihisi uishi na mtu amemzalia watoto wa hakadha. Pande zote mbili, hata mwanamke akwambia mimi nimeishi mume wangu mwenyewe, mimi ninaletwa na wazazi wangu, uliridhika wewe?
Ilikuwa tufanye nini bwana, wazee wetu wakitoka kutuamrisha basi. Kwa hivyo maisha yao maskini hawajui mapenzi, hawajui hanana, hawajui atifa, hawajui romance, hawajui yani wako tu waliishi hivyo hivyo wakazaa vijitoto. Sasa wale wazee wanapopata watoto na wao wataka kulipiza kisasi kwa watoto wao. Mzee aona kama mimi mwenyewe babangu alinilazimisha, kwa nini wewe ndio utafuta unapotaka utakula kama vile mimi nilivyokula. Naam, kwa nguvu. Mambo hayaendi hivyo. Ndio tukaweka hii vikao na hii mihadhara na ili kujaribu kutaka kuwafahamisha ili mupate kufahamu. Hata sisi tunazungumza pia hapa, hatuzungumzi kwa lugha kutaka kulazimisha, tunazungumza kwa lugha ili mupate kufahamu pande zote mbili, wazee wanaume na wazee wanawake. Yaani nakusudia kina baba na kina mama. Maudhui mimi ambao nimepewa ni namna gani wazazi wataweza kuwasaidia watoto wao katika ndoa. Mara nyingi ile fikra iko, wazazi huona ikiwa kuoa ni uwezo, basi mwenye kuoa yeye ndiye atakiwa awe na huo uwezo, kama kwamba hakuna kusaidiana. Na kusaidiana si tu janib madi peke yake, hata kifikra, kwa mawazo mazuri, kwa nasiha, na mwisho hata kifedha pia na kimali. Kwa sababu ndoa ni kukamilisha mambo. Kuna mambo mengi yanahitajika pale. Yule mtoto wako lazima wewe mzazi umuonyeshe kuwa mimi nataka hili jambo ulifanye, na kwa maana hiyo mimi niko tayari mwanangu kukusaidia juu chini ili wewe uweze kustirika. Lakini ni mzee gani atakayekuwa na mawazo haya? Ni yule mzee ambaye asasi yeye yuko katika kuhami watoto wake. Sasa zile fikra huja nusu nusu. Yeye huona kumuokoa mtoto wake, atamuokoa labda asiwe mwizi, atamuokoa asiwe mjinga, ampeleke skuli. Hajui kuwa kumsaidia mtoto wake huyu astirike, awe na mke, amemuokoa na majanga mengi ambayo yanaweza mpeleke yule mtoto ukamkosa kamwe duniani. Bado wazee hawajafikiria hivyo, na ndio maana utaona ile sapoti yao ni ndogo. Mtoto anapokuja kukuambia baba yangu, pamoja na heshima, mimi nimekuja kukuambia leo bwana, mimi nataka kuoa. Wallahi wallahi, mimi nasema hii dunia tunaoishi leo, mtoto wako wa kiume akikujia na maneno hayo, sujudu wewe umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni mwanadamu, amepata zile hisia ambazo Mungu amemuumba nazo. Sisi hatuwezi kukataa kwa hizi hisia zipo, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema kwenye Qur'an, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Hatuwezi kukataa. Sasa yeye alikuwa ana njia nyingi angefanya yeye mwenyewe kutaka kushibisha ile ghariza yake bila wewe kujua. Si tuishi dunia ya leo jamani? Wazee fungueni macho, hii dunia ina mambo mengi. Hata angetaka kuwa na mwanamke aishi naye miaka angekuwa naye, hata wewe usijue. Licha ya kuwa labda utafikiria aweza kufanya, lakini atafanyaje? Huwa hata pesa hana. Baba huna habari, kuna wanawake huwa wana pesa wao siku hizi kuambia njoo pesa nitakupa mimi. Wanawake wako wenye pesa ambao wanaweza kumfanyia ghururu mtoto wako akaenda kuyafanya anayotaka kuyafanya na asilipe ndururu, bali akalipwa yeye. Mbona mnikodolea macho ama mimi nasema urongo? Kisha kwa sababu wa wingi wa wanawake mambo hayo ni rahisi kutokea, wanawake ni wengi. Juzi naona ihsaia imefanywa hapa hapa tu, wanasema namna wanawake walivyo wengi duniani, leo mume mmoja ataoa wake wanne, waume wote leo waoe kila mtu wake wanne, na watabaki wanawake 30% hawana waume, wanasubiri Mke mmoja kule aachwe ameafe naye apate nafasi, mara afe mume. Kwa hiyo yote haya yanawezekana, lakini huyu mtoto, mimi nasema mzazi yoyote mtoto wake anapokuja kumwambia mimi nataka kuoa, kitu ambacho kinatakiwa kiguse akili ya mzazi aseme alhamdulillah, mwanangu ni mtoto mwema. Ama sivyo jamani? Aseme alhamdulillah, mwanangu ni mwema, ataka halal, ataka kustirika. Umsujudie Mungu, umshukuru Allah, kisha umuulize, haya mwanangu, niambie sasa. Aklan, hata kama wewe wataka kumpinga, nisikizeni vizuri, hata kama wewe hujakubali ile tarh na ile ardhi aliyokuletea, wewe hujakubali kulingana na mtoto wako, unamjua wewe mwenyewe akili yake ilivyo, nishati yake, kazi zake, waona mwanangu huyu bado, lakini mpokee vizuri kwanza. Jazakallah khair ibni, ijlis. Haya, nieleze sasa, yeye utaanzia wapi? Lugha mzuri, hata kama utakumkinaisha asioe, lakini mwanzo unamjenga. Sio akianza tu hajamaliza ushamrukia, mateso haya. Yani mtoto hajaanza kukuzungumzia shekhe, ushambandika maneno, ile maanawia yake na ile shakhsia yake yote umeiua wewe kwa dakika moja tu. Yani ajiona zembe, maana hafai hata kuoa. Hii ndio maana yake. Hii yote ni kwa sababu hata wazee hawajakubali waishi katika ulimwengu gani. Hadha awalan. Jambo la pili katika kuwasaidia vijana wetu ni al-ikhtiyar, kuwasaidia katika kuchagua, sio kuwachagulia. Sikizeni vizuri hapa, kuwasaidia katika kuchagua. Na hii inatakiwa kuwe na usuhuba mkubwa baina ya mzazi na mtoto au na watoto. Na mimi nasema ni wote. Hata leo haistajabiwi wala si ajabu wala si aibu mtoto wa kike kwenda kusema kwao kuwa mimi nataka kuolewa. Na mshukuru kwamba watoto wakiwa wataweza kusarih, kwa sababu mara nyingi hawawezi kuzungumza haya maneno, na heri kuzungumza kwao kuliko kutozungumza, kwa sababu kunyamaza kwao si dalili ya kuwa wao wametulia au wameishi vizuri. Heri wazungumze, ujivunie kuwa mimi naishi na watoto wangu katika njia ambayo wakiwa na lolote wanaweza wakaniambia. Mtoto wako wa kiume anayekuja kukusarih, kukuambia wazi wazi hisia zake, shukuru. Na mtoto wako wa kike anapoweza kuja kukueleza wazi wazi matatizo anayokumbana nayo, shukuru. Lakini isiyo wewe raddi fi'il ni mbaya, na ili iwe nzuri lazima ujenge alaka nzuri. Ndio mimi nasema sisi tumefeli kutoka kwenye malezi, yani ile relationship baina ya wazazi na watoto ni ile ile ya kuwa mimi ni baba, wewe ni mtoto, mimi ni mwenye kuamrisha, wewe ni mwenye kutii, mimi ni mwenye kusema yes na mimi ndo mwenye kusema no, wewe huna lolote. Alaka hii ndio imeharibu mambo mengi katika maisha ya watoto wetu. Ili tuweze kufikia kule ni mpaka ile alaka ijengwe vizuri. Uchukulie watoto wako wa kiume ni marafiki zako, mama uchukulie watoto wako wa kike ni marafiki zako, muweze kukaa kwa pamoja, uweze kuwashauri katika mambo, uwafungulie kifua chako na wao waweze kuwa wazi kwako, kueleza matatizo walionao. Wallahi ni bora kwake na kwako kuliko wewe kufadhilisha kwamba unavyoishi na watoto wako unataka wao wasizungumze lolote, wao wanaogopa. Yani hathubutu mtoto wa kike kutamka kumwambia baba yake au mama yake, labda mimi nampenda fulani au fulani ameniletea message. Wajua saa nyingine mpaka mambo mengine tuzungumze. Angalia hili neno nimelipenda sana, yani kuface au kupambana na reality, yani mambo yalivyo. Unajua kuna watu wanaweza kukulaumu hata wewe shekhe, maneno gani hayo unaosema wewe kwamba oh, msichana amemtumia message, kwani hafaa kisheria? Si masala ya kufaa na kutofaa, ni mambo yako. Mbona tutakujifanya tuelewi? Ni kama mfano wa wale mashehe wengine, yani kuna mambo huyakataa tu kutakujifanya waonekaniwe kwa wao mashehe, mambo yale hawayajui na wayajua. Muulize shekhe, unamjua mimi tabachana, atakwambia ah, astaghfirullah astaghfirullah, kwani humjui? Usiseme humjua tu. Yani yeye aona akisema mitabachani wamjua, ataonekana labda yuenda sinema. Si masala kwenda sinema shekhe, Ni masala mitabachani, mtu mashuhuri watu wote wamjua. Kwa hivyo wewe leo kukataa kwamba maneno haya sizungumze, kutumia na message, shekhe mzima bana azungumza habari wasichana kutongozana. Mimi sizungumzi kwamba yafaa wala yafai, hatuko kwenye masala ya fatwa hapa, tuzungumza reality. Nataka nyinyi mnijibu, yapo ama hakuna? Hata wewe ulio kwenye mimbar juu tumeona message pia, sio? Na adi ndio mambo yalivyo. Kwa hivyo haya mambo lazima tuamiliane nayo, na kuamiliana nao vizuri haya lazima sisi tuwe wazi. Wengine husema shekhe mara nyingi akizungumza maneno yake yote maneno yake, hakuna aya wala hadithi. Haya nitawapa hadithi. Wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja barobaro kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nataka na nyinyi muimagine ile mawqif na ile hali ilivyokuwa, muichukue ile picha iwekeni mbele ya macho yenu hapa. Akamwambia, ya Rasulullah, nipe na mimi ruhusa ni kazini. Angalia ile ruhusa anaomba kufanya jambo gani na ni nani anayemuomba hiyo ruhusa? Tumeelewana jamani? Ewe mtume wa Mungu, nipe na mimi ruhusa nikafanya nini? Nikaswali sunna. Ha? Ni kazini. Umeona ukubwa wa mashhad, sio? Ruhusa inayoombwa ni ya dhambi kubwa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na anayeombwa ruhusa ni mtume wa Mungu, yule anayeletwa wahi. Sasa mimi nataka muone reaction ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule kijana. Tukishakumaliza turudi kwetu, kisha nije niwaambie ilikuwaje wakati ule na kwa nini kwetu leo haiwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mtoto alipomwambia maneno yale, kitu cha kwanza alichokifanya alimwambia udhunu, yani njoo karibu. Jamani, huu wa kufukuza ama kuambiwa njoo karibu? Sasa mtume atufundisha, alimwambia njoo karibu, akaja karibu ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtolea aya, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Hizi zote ni ayat kwenye Qur'ani, Mungu azungumzia kuhusu wazinifu na adhabu watakazozipata. Zote mtume hakumueleza hizi aya wala hakumueleza habari ya maji machafu atakayokunywa wazinifu wala hatari ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Alimwambia njoo karibu. Alipokuja alimwambia afatardhahu ala ummik, chota kuzini wewe, waonaje mama yako afanyiwe zinaa utaridhika? Angalia ile hiwar iliyojaribu kumvuta ki psychology, kiakili, kumkinaisha kiakili aweze kufahamu kuwa anachokiomba ni kitu kibaya. Amwambia, waonaje hiyo unaloliomba mimi nikupe ruhusa zinaa afanyiwe mama yako? Kijana akamwambia fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, la, mimi siridhiki mama yangu afanywe zina. Okay, labda mama daraja yake ni kubwa. Akamwambia afatardhahu ala ukhtik, dada yako. Fidaka abi ummi. Afatardhahu ala ibnatik, binti yako. Mpaka mwisho akamwambia afatardhahu ala ammatik, shangazi yako, yani ndugu ya baba yako afanywe zina, utaridhika? Na mara zote hizo mtoto anamwambia la, siridhiki ya Rasulullah. Mwisho akamwambia wala ghairik, wala mwingine yoyote, hakuna anayeridhika afanywe wake. Vipi wewe wataka kulifanya jambo ambalo wewe huridhiki afanywe mmoja katika watu wako? Sababu mimi nikikupa ruhusa leo, nikikwambia haya nenda, si leo inaonekana shawa zimekuzidi mwanangu, haya basi nenda tafuta mahali nao ukajisaidia. Kwa mfano angempa ruhusa hiyo, angekwenda kuzini na jiwe? Si angezini na mwanamke, sio? Mwanamke yule aidha angekuwa ni mama ya mtu au ni dada ya mtu au ni binti ya mtu, sivyo?
Basi kijana alipofahamu tu, manake kisha kumueleza alifahamu. Si vijana wale kule Bugizi, ha? Ni vijana akili zao safi, hakuna mogokaa wala nini, wakiambiwa maneno waelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ile maneno alifahamu, alimwambia ya Rasulullah, ud'u Allah li, niombee Mungu. Sallu ala Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mkono wake akamwekea yule kijana akasema, Allahumma hdi qalba waghfir dhanba wa hassin farja. Dua ngapi? Tatu. Mungu muongoze kwanza huyu kijana, hifadhi tupu yake na msamehe dhambi zake. Kijana aliondoka pale asema, nimekuja kwa Mtume na moto wa shahwa kwenye kifua changu na narudi zangu sasa hivi bukhair, na hamna kiumbe ninayempenda katika hii dunia kama Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hadha huwa Rasulullah. Mwajua kwa sababu gani? Nani aweza kufikiria kitu gani au kipi kilichoweza kumfanya yule kijana aende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambie maneno kama haya? Mimi nataka nyinyi mujibu, mmoja ajibu hapa, niambie kitu gani, kwa nini, iliwezekana vipi, inaonyesha dalili ipi mpaka mtoto yule kwenda kuomba jambo lile kubwa, tena kwa mtu mkubwa wa kiaina ile, mtume wa Mungu? Naam, hakuna hata mmoja za kumjibu hapa. Shawa zimemzidia? Hata shawa zimzidie, mimi siko hapo. Shawa zimemzidia ndipo yeye akaenda kwa mtume. Mimi nataka kuona mambo yalivyomalizika. Yule kijana kitu gani? Yule ni mtume wa Mungu. Kitu gani kilichomfanya yeye aweze kutamka neno hilo mbele ya mtume wa Mungu? Naam, asema Mtume sallam alijua kwamba yale mambo yatatokea tena baadaye, kwa hiyo alifanya vile iwe ni ibra kwetu sisi. Ibra yani hiyo mazingatio kwetu. Mazingatio yapi?
Allah wakati wa nyuma. Kwa hivyo kwetu sisi itakuwa ni tuseme kama ni mwongozo tuchatoa tayari. Huo ni
Hebu maneno yake ni mazuri, umpe mic azungumze. Zungumza Sheikh, zungumza, usinipe mitabu ya kukariri, kuna watu watakusikia huko.
shaki na hivi.
Zungumza. Kun jari, wewe utaoa kweli kuzungumza waogopa?
Naam, nasema kwa swali lile ambalo liliulizwa Mtume ilikuwa iwe ni mazingatio kwa mujtamaa baadaye, kwa sababu Mtume akiulizwa maswali mengi yanakuja na reflect katika umma baadaye. Wasije mashekhe wakaja wakaulizwa masala kama haya, pengine wakateleza, maana kuteleza kwa mwanadamu, na kama si katika kuteleza basi hayo itakuwa ni jawabu lishapatikana kutoka kwa enzi hizo na itakuwa ita-applyiwa kwa wakati huo. Shukran jazila.
Jamil. Jazakallah khair. Jazakallah khair, barakallah. Sasa kama ungenyamaza tungejua hayo. Nimefahamu na ndicho ninachokikusudia mimi. Yule kijana asingeweza kwenda kwa mtume kama yule mtume sallallahu alaihi wasallam hakujiteremsha kuishi na watu au kuishi na vijana. Ndugu zangu, mwanaelewa, mko pamoja na mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi na watu na alivyokuwa anaelewa vijana na matatizo yao, ndipo aliweza kuamiliana na yule kijana, na kabla ya hapo ndipo yule kijana akaweza kwenda kusarih jambo kama lile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo sisi tusiweze kwenda kusarih mambo yale kwa wazazi wetu? Wewe baba, kwa nini usichukue nafasi ile ya mtume? Mtoto wako akija akikwambia, hajakwambia ataka kuzini, ataka kuoa, mbona wewe usifahamu pia? Oh, mwanangu ataka kuoa, basi ukamkaribisha vizuri, hata kama unataka kumkinaisha asifanye, ukatumia mbinu ile ya Mtume sallam, mbona wamdharau? Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza mpaka ile alaka ya wazazi na watoto iwe ni alaka ya mapenzi, alaka ya mtu na marafiki zake, kiasi cha kwamba wale watoto watakuwa free kwa wazazi wao. Nafikiri tukifikia hiyo marhala tutaweza kusaidiana. Utamsikiliza, utamjibu.
Lakini si masala no yes, hayo hakuna. Mkifanya hayo haitwendi mbele. Mfano huo huo leo mimi siwezi kulaumu jamii hii, ndio tukasema lazima tubadilike kwa sababu mambo yapo, sio kwa wazazi peke yake, hata kwa mashehe. Hebu nenda kumwambia shekhe leo, mwambie mimi shekhe, hebu wasemaje leo mimi stress nyumbani mzee wangu hivi shekhe, nilikuwa nataka nipate banki kidogo tu mvute shekhe, yaruhusiwa angalau siku moja. Uangalie shekhe kama habadiliki wakati huu huu akajifanyia ile pepo yake na akakufukuza na akakutoa na ndio ukaona mashehe wetu leo hawana muda hata kukaa na vijana barabarani, hata akipita salamu hawapi baadhi yetu, sababu huona manake wale hata salamu hawafai kupewa. Yani yeye yuko kwenye marhala nyingine. Wewe huwezi kuwa dai, huwezi kuwa murabbi kama huteremki chini ukatangamana na wale vijana abadan. Wewe usijifanye mwema kwa wewe, yani watakutembea katikati ya wanadamu, wewe malaika, hata ukavaa kanzu nyeupe ni mwanadamu kama vile watu. Huenda pengine waliona wale vijana madogo, waliona wewe makubwa. Maana saa nyingine watu huonjwa na maradhi ya moyo, kama ni afadhali mwenye kuvuta bangi kuliko wewe hasidi. Naam. Kwa hivyo haina maana wewe ujiweke kando na watoto au ujiweke kwa namna ambayo mtoto akikuona na kuogopa, hata kukuambia kitu kuogopa. Tumeona mara ngapi shekhe? Shekhe na swali nitakuuliza, lakini namuogopa yule shekhe, mimi ankakaa simba nikimuuliza sijui. Jambo la tatu, al-ikhtiyar, kusaidia kuchagua. Sitaki kwenda sana kwenye masala ya kulazimisha, sababu haya mazungumzo nimeyazungumza sana na mengi huwa hawayapendi. Useme Sheikh Yusuf yuharibu vijana, lakini nawaambia mimi tu kwa uwazi tu, mtoto au Muislamu, hii ndivyo dini ilivyo, husaidiwa kuchagua lakini hachaguliwi. Dini imempa haki mume na imempa haki mke kuchagua mshirika wa maisha, kwa sababu mwisho wa wawili ndio watakao kwenda kuishi. Ajabu, huchagua baba kisha akaenda kaishi na mtoto. Haya ndio matatizo, na tukisema watu wengine hawatuelewi. Kwa hivyo wewe kama mzazi, saidia mtoto wako kuchagua. Mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam fadhfar bidhati din tarbat yadak, lakini usimchagulie na ukamlazimisha, kwa sababu ukimlazimisha katika kuchagua wafelisha yale maisha. Kwa sababu maisha ya ndoa siku zote mkiangalia lile jambo, angalieni malengo yake ni nini. Jamani, hii ndoa malengo yake ni nini? Litaskunu ilaiha, sio? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia. Kitakachotutuliza ni nini? Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na sikitiko, huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa ikiwa mtayafanya mambo ili mufikie kwenye ndoa ambayo haina mapenzi, haina rahma, haina maelewano, faida ya ndoa hiyo ni nini sasa? Kwa hivyo ikiingia kosa hili la kuchaguliana kwa nguvu, hatimaye ni ndoa ile kukosekaniwa saada kwenye ile ndoa ambayo ndio malengo makubwa. Na ndoa ambayo haina furaha baina ya mke na mume haiwezi kutuzalia watoto wenye furaha, haiwezi. Ndoa inayoleta matunda bora ni ile ndoa ya mke na mume ambayo ni ndoa inaenda sambamba na vile Mungu anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala na alivyofundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza. Maisha ya ndoa ni maisha ya furaha. Asili ndoa yenyewe imeweka kwa ajili ya watu kufurahishana. Wafurahishane viwiliwili, wafurahishane nyoyo, wafurahishane macho, wafurahishane pua, wafurahishane kila kitu. Hii ndo asasi ya ndoa, na haiwi hii mpaka mawadda wa rahma. Na hii mawadda na rahma huwa kuchagua, kwa sababu kikubwa hapo kinachozingatiwa ni moyo. Wewe huwezi kuchagulia moyo wangu. Unachopenda wewe sicho ninachopenda mimi. Kinachopenda moyo ndio dawa. Wewe utaleta vingine vizuri, lakini mwanangu huu ni mzuri. Ya akhi, mimi huo uzuri sioni. Mimi uzuri wangu sio huu unaona wewe mzee. Wewe wako uliuona zamani kwa mama yangu na iliisha, na pengine pia hukuuona, ndio utakunilipizia mimi sasa. Yaani wewe usinihukumie mimi, hadha ikhtiyari ana. Lakini mwanangu mimi nakupa huu mweupe, mimi mweusi ndio uniua baba. Mimi mweupe sina haja nao. Yaani wahakadha yani. Tumeelewana jamani eh? Nukta ya tatu katika kuwasaidia vijana, nawaambia wazee wote, ni masala ya mahari. Kwanza, mahari ni nini? Mahari ni kile unachotoa ambacho ni haki ya mke kuhalalisha tendo. Katika zile shurut zilizowekwa, moja ni umpe yule mke mahari. Sikizeni vizuri ha?
Mahari ile dini haikuweka kiwango. Mahari iwe ni kiwango hiki. Na hikma ya kuwa isiwekwe kiwango, wanaume wote hawako sawa kwenye pato lao. Kila mmoja ana pato lake. Kila mmoja labda angependa kutoa mahari kwa anavyotaka yeye. Kwa nini tumnyime yule mwanamke kheri za mahari ambayo ni mengi kwa kuweka kiwango? Hata Abu Umar bin al-Khattab wakati mmoja alipotaka kuweka kiwango, mwanamke alisimama akampinga, akamwambia Umar, mbona unataka kutuwekea kiwango na Mungu kwenye Qur'ani hakuweka kiwango? Kwa hiyo mahari haina kiwango. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu, yeye alipendekeza mahari iwe ndogo. Akasema katika hadithi yake sahihi maarufu kwamba yani nikaha iliyokuwa bora zaidi na yenye baraka ni ile ambayo mahari yake ni nyepesi. Ili tuige mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiweke mahari nyingi. Vile vile nataka mujue pia mahari ikiwa ni haki ya mke, upo uwezekano wa mke mwenyewe kusamehe. Aweza akapewa akaambia yule mume, mahari yako si hii uliotoa 100,000, mimi naona wazazi wangu wamekubandikia sana bana, mimi nakuregeshea, nimekusamehe fi sabilillah, chukua hii yako mimi nakupa, na ikaruhusiwa. Kwa hiyo si masala leo mahari ambayo imewekwa iwe ni sharti ya kuhalalisha baina ya mke na mume. Tumeigeuza sisi mahari leo imekuwa ni pingamizi ya vijana kuoa. Kwa nini? Kwa sababu nadharia ya baadhi ya wazazi huona juhudi yake yote aliyoifanya kwenye kumlea ule mtoto wa kike na kumsomesha mpaka pale alipofika, anataka kulipiza kwenye mahari. Ashamfanya ule mwanawe wa kike ni kitega uchumi. Yaani mwanangu nimlee mimi, nimwangalie mimi, nimlishe, nimsomeshe mimi, ajae kisha wewe uje wewe na viji hapa mpaka utoe. Na wazee wengine huzungumza hivi hivi wazi wazi bila kuogopa. Yeye ona anataka kulipiza, maana ili nikupe mimi huyu unilipe ile kazi niliyofanya kutoka mdogo mpaka pengine yeye mwenyewe mkewe ampewa bure. Hili limefanya matatizo mengi. Kisha kabla ya mahari tumebuni na vitu vingine vyetu kama alivyotaja Ibrahim, kuna kifungua mlango, kuna kitandika jamvi, kuna sijui maziwa ya babu, sijui kuna kuku wa nyanya, sijui zote hizi tumezibunibuni kuzidi kufanya lile jambo liwe zito. Labda nyinyi hamjaelewa. Yani wewe ukiambiwa ukifungua mlango, yani kabla mazungumzo hayajaanza utoe kitu 5,000, hiyo moja. Kitandika jamvi, yani watu watakao ukitandika lile jamvi, si wajomba wamekaa wale, wale wote wapate bahasha yao. Maziwa ya babu nao pesa zile, sio maziwa kama ni maziwa hii Brookside hivi, ningekuwa starehe ingekuwa na mfuko wangu tu. Ni pesa utatoa kumpa babu kama ni 5,000 10,000, yani bado hapa hamjaanza mazungumzo. Sasa kuna na mahari. Mahari yenyewe huambiwa labda atakafanicha. Ana sitangine mimi wallahi ustaajabu. Nyinyi wazazi mwanipangia mimi mambo yote kunibanabana kwa mtu ambaye mimi nampenda zaidi kuliko nyinyi. Ya akhi, mimi nikimuoa shekhe roho yangu, huyu nitampa roho yangu, naweza kuitoa nikampa. Nyinyi mwanikaza kaza na mambo yenu tu, au mpe hiki mpe. Taratibuni shekhe, nyinyi hamumpendi zaidi kuliko mimi shekhe. Akafa leo nafa mimi huyu. Mimi nikijenga nyumba yangu ni yake. Mimi nikacho hata nikanunua makochi nyumbani ni yake. Mimi nikinunua TV ikawa nzuri nyumba ni yake. Nyumba ikipendeza sifa ni zake. Huyu atakuja kunizalia watoto, atakuwa mama. Yani roho yangu na siku pengine akifa basi tu ile, lakini watamani wewe uzikwe na yeye pia, manake sina tena maisha akiwa ameondoka duniani. Sasa mwantia tabu bure Sheikh. Oh, toa hiki toa hiki. Basi mimi nasema kama mtu anazo Sheikh afunge macho wapige nazo tu pa, almuhimu utoke naye tu, alhamdulillah rabbil alamin. Utaona kupumzika mbele huko. Hata kama nikumsumua yule mwanamke mwambie mimi nakuoa kweli, mahaba yangu nakupenda kweli, kwa wazazi wako waniua. Umwambie, maana huwezi kumalizia uchungu, ushatoka kule, sio? Ulienda karibu sio yule mke, mwambie Sheikh, mwambie samahani kama utakasirika, lakini lazima na mimi nimalize yote leo. Wazazi wako Sheikh watu wabaya sana. Hawakunibakishia kitu Sheikh. Hii ghala al-mahur imekuwa leo ni pingamizi ya watoto wetu kuoa. Si watoto hawataki kuoa, wataka kuoa lakini hawawezi kuoa. Kwa Hivyo ni lazima tuwasaidie. Kuwasaidia jamani, tushirikianeni, punguzeni mahari. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu wameoa, mahari ilikuwa ni pete ya chuma. Hatusemi dhahabu tuweza kuwapa, lakini pete moja. Lakini begi, dhahabu, fanicha, salala. Wewe utafikiri na kila siku mahari hupanda. Si unajua dhahabu ile huwa yapanda, sio? Na siku hizi haishuki, hupanda tu. Basi na mahari hupanda na siku hizi. Wewe utadhani hao watoto wa kike majumbani masanamu ya dhahabu. Kila mwaka gharama huja juu. 2018 ukienda ukiambiwa 100,000, 2019 utaambiwa ni 200,000 sasa. Kisha ndipo pale mkianza kubana bana sana, si hamtaki tuingie kwa milangoni, watu waingie kwa madirishani. Mmeelewa? Maneno mengine kitu zima tu, msijifanye hamuelewi, muelewa. Hamtaki watu waingie kwa mlangoni vizuri, sio? Si mmekataa, kisha watu waingie kwa madirishani. Mkishtuka mambo yote yashaharibika, kisha mtalaumu vijana. Jambo la sijui la tano hili ni la ngapi? Jambo la 1 2 3 4 5. Jambo la tano ni maandalizi ya harusi. Tuwasaidieni watoto wetu kwenye maandalizi ya harusi. Kuwasaidia hapa kuko mara mbili. Kwanza, kusahilisha. Sababu hizi hafla za ndoa zenyewe, wallahi mimi nasikia mtu mmoja ananiambia, wallahi Sheikh Yusuf namuozesha binti yangu bwana milioni 1 initoka. Mimi nikashtuka, milioni 1 ufanya nini? Ananiambia hiyo tu ni mambo ya holi na nini. Nyinyi wanawake mna tabu sana Sheikh. Mtu atakuveshwa veli 20,000. Nasema urongo? Kidogo. Na hilo 20,000, sikizeni niwaambie, 20,000 veli sikuwa amelinunua, ameliazima. Yaani hiyo mpesa ya kukodi hiyo veli, aivae usiku mmoja kisha veli iregeshwe 20,000. Alafu tutataka kualika harusi, ule uwalishi wenyewe kadi utafikiri wapewa kiboksi cha ufunguo wa peponi. Kiboksi kama hiki. Kiboksi kenyewe kimetengenezwa na mwitaje velvet, sio? Ile nguo ile ya kutandikiwa mfalme kwenye kiti ile. Yaani imewekwa nguo ile na vifungo vifungo, na huwa ni fakhri wao kusema kadi zangu zimetengenezwa India ama Dubai. Kwa hivyo kuna na gharama za kutuma zile kadi kutoka Dubai zifike wapi? Mombasa. Yaani msanduku ule wote wataka kuambiwa wewe njoo kwenye nikaha masiti ya siasa dhuhuri na Jubilee Hall ule wali. Bas gharama yake mimi sijui itakuwa ngapi. Wewe fikiria wewe kama mtalisha watu 200, kile kiboksi tukipe thamani yake ndogo wewe ni 1000 au 500 kwa kuwa umechukua bei ya jumla kile kiboksi kimoja, au hata 250. Ndani kuna tasbihi, ati mambo mengine shekhe ya upuzi. Ati kwa watu wa dini wao kualika ndani kutilia tasbihi ndani, hata wakakutilia ile adhkar, sio wakakutilia nini. Mungu ameleta mambo leo Sheikh, WhatsApp group waweza kualika, kwani huwezi kualika? Waweza kutengeneza kadi tu kwa WhatsApp ukalika wapi? Jamani njoni, anayetaka aje, furaha yake, hakuja amepunguzia uzito. Shida iko wapi? Ikiwa wewe mpaka kualikwa kwako na kadi usije. Mimi nishakualika. Kuna zaidi jamani? Hata ukazungumza kwa simu Sheikh, gharama yake ni ndogo kuliko hii mijidude tunafanya. Sasa imekuwa ni ada, imekuwa mtu akitaka kuoa sasa hufikiria hizo gharama itakuwaje? Mimi mwenyewe ninaletewa kiboksi, mimi vipi sipeleke kiboksi? Sasa ubidi nayo utengeneze, na usione ni box peke yake, hata zile kadi za kawaida pia zinaenda kwa darajati. Watu huona mimi daraja yangu siwezi kualika watu shekhe, ni vijikaratasi vidogo, lazima nitengeneze kadi nzuri, ni gharama. Kuna stage ile inayotengenezwa ya kuwekwa biharusi shekhe, ni gharama, ni pesa zile hutolewa. Hapo sijazungumza habari ya wali wenyewe, ile biriani. Sasa haya mambo yote shekhe, hujifunga funga sisi wenyewe, mwisho tukaifanya ile ndoa ni kitu kikubwa. Na ukiangalia katika yale tulioamrishwa na Mungu hakuna hata kimoja pale sisi tumefundishwa na Mtume sallam. Kama ni dini, basi dini ni walima.
Ni kualika watu tena maskini, fukara, ijaliwa aje yale mambo yaishi, muombe dua mambo yaishi. Lakini vile tunavyofanya sisi, wallahi tuvuka mipaka. Na zaidi ya kutia huruma ni kwamba kuna watu hufanya yale mambo kwa uwezo, japo tutawaambia wafanye israfu, lakini kuna na wengine hawawezi kufanya, hubidi wachukue na madeni. Nasema urongo jamani? Harusi ikimalizika shekhe, mrundo wa deni, watu wadaiwa. Sababu nini? Aambiwe tu na yeye amefanya harusi. Harusi uliona harusi? Kuna na wenye kamera wale lazima walipwe, kuna mambo mengi. Kwa hivyo haya mambo lazima tuwasaidie kwanza. Kuwasaidia kwenyewe ni kuwakinaisha, kuwaambia kwamba haya mambo hayana maana. Na ya pili ni kuwasaidia ule uwezo tulionao ili kufanisha ile ndoa, uweze kumsaidia aweze kufanya, watu washirikiane wawili watatu na nini. Alhamdulillah, siku moja nilialikwa, lakini sikuwahi kwenda, sikuweza kwenda kwa sababu ilikuwa nimeshikika. Nilialikwa Omani wafanya harusi ya vijana 20 kwa mara moja. Gharama za kupumzika sheikh. Ule wali ambao utafanya harusi yako, ule wali waliwa na harusi 20. Mwaionaje hiyo vijana? Tuifanyeni mara moja Mombasa? Taaluful qulub wapo. Tupunguzeni gharama ya akhi. Wale wale wanaoalikwa wale ni ule ule. Tumefanya harusi ngapi? 20. 20 in 1, msema hivyo sio? Sufuria zile zile tatu tu. Lakini vijana 20 wameoa pale. Watu hufanya haya mambo yote kupunguza nini? Kupunguza gharama. Na nukta ya mwisho, tuwasaidieni vijana wetu wanaosoma, tuwasaidieni waoane wale wapendanao. Na nawaambia msiniulize Sheikh, lakini haruhusiwa kupendana watu. Mimi sizungumzi kuruhusiwa aliruhusiwi, watu wapendana. Ma boyfriend na girlfriend wamejaa kwenye ma high school. Msiniulize Sheikh, lakini Sheikh yafaa. Mimi sitaki kuuliza ile swali kama yafaa yafaa nyote. Hapa hakuna mtu hajui kinachofaa na kisichofaa. Kwani nyinyi hamjui kama boyfriend na girlfriend haifai? Yafaa wapi? Mimi nawaambia kwamba haya mambo yapo. Sasa tuwasaidieni, badala ya kukaa ni mtu na rafiki yake, wakae ni mtu na mke wake. Ndio maana yake. Kama hamuelewi, sijui zungumze lugha gani. Tuwasaidieni, nawaambia. Na ndoa hii yaruhusiwa, iko kisheria. Ndoa iliyotimia masharti yote isipokuwa kuna sharti moja tu, kwamba kukaa nyumba moja na kumlemea mume kwa masarifi itakuja baada ya kuishi pamoja. Lakini waoane, mahari itoke, mashahidi wawepo, idhini ya wali, kila mmoja kwao. Shule kule wakenda wenyewe shikane mikono, waimbe, wafanyeje shauri zao, ni mtu na mke wake. Wataka kuonana wapi? Watakodisha hoteli, watakwenda kuomba rumu ya mzee wao, shauri yao. Lakini almuhimu halali, wasoma ni mke na mume, na ikiwezekana watangaze, wasifiche, huyu mimi ni mke wangu, inshallah nikaha yetu au sherehe yetu tutaifanya baada ya kumaliza masomo. Mushkila. Tuwasaidieni jamani. Na mimi naona hii ndio hali ya kuokoa watoto wetu wa kiume na wa kike, hasa wale wanaosoma, kwa sababu ile ya kwanza imeshindikana. Ipi? Ya kusema no boyfriend no girlfriend, hamuwezi. Watu watapendana kwa macho, watapendana kwa message, watapendana kwa Instagram, watapendana kwa anga, angani watapendana, na watafanya mambo yao yote kupitia hiyo hiyo mitandao. Kwa hiyo hakuna njia hata moja ya kusema waweza kuzuia lisifanyike hili. Njia ni hiyo tu, waoane. Ya mahshara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati fa alayhi. Sasa mimi nataka tuweze. Si Mtume sema kama watu hawawezi wafanye nini? Wafunge, sio? Mimi nataka tusaidiane tuweze, ili tuepuke hii shari ambayo iko katika mujtama. Na mimi nasema kila kitu ni nia, penye nia hapakose njia. Kama wewe waweza kukaa na girlfriend, wewe kijana wa kiume nakwambia, basi waweza kukaa na mke. Tumuiteje? Wife friend. Waweza kukaa naye. Wallahi waweza kukaa naye. Tena gharama za girlfriend ni nyingi kuliko gharama za mke. Girlfriend ni mpambe. Wife friend, eh?
Girlfriend ni mpambe. Mwanamke kama hajaolewa hujiweka yeye ni mpambe mpambe, ataka chocolate, ataka sijui maua, atakuua. Maana kila ukenda uende na kitu kizuri, kila ukenda darling, mbona leo kuniletea maua, utakufa. Yeye nakwambia. Lakini mke ukishamuoa hana hayo mambo, atakuwa huuliza bodo, sima, samaki, auliza mambo muhimu. Wewe usimkatie zile ice cream, pelekee vile vile mjenge uhusiano. Lakini nakwambia gharama za girlfriend ni nyingi kuliko gharama za mke. Kama shetani wakuambia mimi sijaweza, mimi nasoma sijaweza. Wewe wasoma hujaweza, yani hujaweza kuoa, lakini kuwa na girlfriend waweza, sio? Yani hivyo shetani tudanganya hivyo sisi kwamba wewe huwezi kuoa lakini girlfriend waweza kumwangalia. Sasa tofauti ni nini? Shetani ataka yale yale yake tu, ili muyafanye yale mambo, mpate mijidhambi, mpate mijidhambi, mpate mijidhambi, mpaka siku ile harusi imefika, nyote mkufa na madhambi yenu. Siku ile mwasubiri wa kuoana ndio mkufa. Kwa hivyo jamani, wazazi, walimu, mashehe, maduati, tuwasaidieni. Ni sisi. Una watoto wako wa kike wako university, mtoto wako wa kiume, umesikia mtoto wako wa kike sema sema usiku halali halali, atajataja mwanamume, muulize una nini? Mimi nampenda fulani, basi bismillah ya akhi, mwache aje tu, waozeshe, msome, mtulie. Hivyo hivyo upande wa wanaume hivyo hivyo pia. Usiogope shekhe. Na haya maneno tunayazungumza tawafikia wazazi wote. Kuanzia leo wewe kama una mwanamke shekhe wataka kuoa, nenda mwambie mzee mimi nataka kuoa. Mwanangu, lakini naambia hakuna cha lakini mzee mimi taabani hapa. Ama nenda kuzini mimi. Tumeelewana jamani? Si mubarrir mtu aende azini ikiwa mzee wake amekataa kuoa. Na bahati ya kueleweka vibaya mimi mara nyingi huwa mpaka niseme hivi ili na pengine pia sieleweke tena. Mmesikia leo aliokuja nao mpe Sheikh Yusuf asema nenda kamuulize mzee wako, akikubali sawa, hakukubali enda ukazini. Mcheni Mungu, mimi sijasema hivyo. Narudia tena niwaambie, si mubarrir mzee wako akikataa uende ukazini. Niliitumia ni lugha ili umtishie mzee kama atatishika, hata umbebeshe masuhulia. Kwa mimi nikizini basi madhambi utayapata wewe. Wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na leo tuko hapa alhamdulillah, tuko na mashekhe, namuona Sheikh Abdullah Khair hapa, maprofesa ambao labda wamebobea kwenye masala ya psychology na tarbia. Ningewaomba wale wahusika kama walivyowatangazia wazazi waje leo, wazazi tuwape nafasi, badala kwenda kuzunguka nje kule muanze kusema Sheikh Yusuf anasema vijana waoe tu waoe tu, nataka useme hapa leo, tupambane hapa hapa tu, hakuna kwenda kuzungumza vitotoroni kule. Wapewe nafasi waje wazee hapa wazungumze nadharia zao. Wazee, kinachowafanya nyinyi mubane hii mambo ni nini? Sisi tumeteseka bana, kwa hiyo tutakulipiza. Tuwasikie muyaseme hapa. Kwa hiyo mimi naomba jamani, kuna nafasi, kupewe watu nafasi. Ile fikra ya kusema wazungumzaji tuzungumze sisi tu haitoshi. Acheni watu wazungumze. Vijana tapikeni, semeni. Semeni mlionao. Mimi nampenda kijana mmoja alikuwa shujaa siku zile. Tulizungumza maneno akasimama hapa hapa na mzee wake sio alikuwepo. Alisema mimi nataka mahali fulani lakini mzee wangu hataki. Sababu nini? Sababu kabila. Kama sikusahau yule kijana yupo hapa leo ama hayupo? Yupo? Hayupo. Ilikuwa aje leo na mzazi wake leo? Mbona tungefungisha ndoa leo leo hapa? Almuhimu Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.